من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. صدق الله العلي العظيم. Katika kikao chetu cha tano miongoni mwa mlolongo wa vikao vyetu tulivyoviita huu ndio Ushia, tumesema kwamba moja ya sababu kubwa zilizopelekea kikao hiki kikubwa na kizito na kwa jina hili ni kujaribu kutoa picha tofauti duniani ya yale mengi ambayo yamezushiwa Ushia au yamebandikizwa juu ya Ushia, jambo ambalo limepelekea kiasi tunaposikia fulani ni Shia, basi hakuna sababu ya sisi kuwa karibu naye, huwa tunamkimbia kama vile mtu mwenye ukoma. Sasa darasa hii ya huu ndiyo Ushia, moja ya sababu yake na vigezo vyake vikubwa ni kujaribu kutoa hii shakashaka na mushkeli na haya mengi yaliyozushwa kuhusiana na Ushia. Tumezungumza kwamba Ushia aliyeuanzisha si mtu yoyote, ni mtume mwenyewe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na hivyo hivyo mtume yeye ndiyo mtu aliyelitamka neno Shia, na wakapatikana masahaba waliojulikana kama Shi'atu Ali, kwa maana waliobeba mtazamo ule ule aliyousema mtume. Si hivyo tu, bali mtume alianza kuiweka misingi ya kile kinachoitwa Ushia. Katika misingi hiyo muhimu ya Ushia ulikuwa msingi mkubwa ni usimamizi wa Uislamu, ni usimamizi wa dini baada ya mtume kuondoka duniani. Nani atasimamia mahala pake? Mtume akayazungumza haya mara kwa mara na katika vikao tofauti na katika sehemu tofauti, Mtume akaelezea na kuzungumzia usimamizi, utawala na uongozi. Moja ya dalili za kuthibitisha uongozi baada ya mtume na usimamizi wa dini baada ya mtume ni hadithi zinazozungumzia wilaya, au kwa ibara nyingine ni nususul wilaya, hadithi na aya zinazozungumzia wilaya. Wilaya yani utawala, wilaya. Katika gurupu hili la hadithi zinazozungumza wilaya zipo hadithi nyingi, lakini leo hii tutajikita kwenye aya ya 55 ya Suratul Maida. Maida 55 ni sura, ni aya inayozungumzia utawala, ni aya inayozungumzia wilaya. Utawala ni wa nani? Aya hii inasema utawala ni wa watu watatu, au utawala ni wa vitu vitatu. Mtawala wa kwanza ni Mungu, mtawala wa pili ni mtume, mtawala wa tatu ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo aya hii inatueleza watawala ni akina nani? Ni Mungu, mtume na Ali ibn Abi Talib. Taban akiingia Ali ibn Abi Talib ni pamoja na wanawe, kwa sababu haiwezekani kwamba baada ya Ali hakuna tena utawala au hakuna tena uongozi katika Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, innama waliyukumullahu wa rasuluhu, hakika hapana vingine walii wenu ni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Walladhina amanu, na wale ambao wameamini. Alladhina yuqimuna as-salah, wale ambao wanasimamisha swala. Wayutuna zakata, na wanatoa zaka. Wa hum raki'un, na hali ya kuwa wao ni wenye kurukui. Hawa ndiyo waliyukum, hawa ndiyo watawala wenu, hawa ndiyo wasimamizi wa mambo yenu. Akadat aktharu kutubi tafsir ala nuzuli hadhihi al-aya fi al-Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam, zimetilia mkazo vitabu vingi vya tafsiri. Tafsiri nyingi za Waislamu zimeishiria na kuzungumza kushuka hii aya kwa Imam Ali ibn Abi Talib, wadhalika indama tasaddaqa bi khatamihi wa huwa raki' fi salatihi, na hilo ni pale Ali alipotoa sadaka, alipotoa pete yake akiwa amefanyaje? Akiwa amerukui. Ali alipokuwa amerukui katika swala yake, alipotoa pete yake aliyokuwa nayo, ndipo iliposhuka aya hii Maida 55. Katika tafsiri hizo ambazo zimezungumzia kushuka aya hii kwa tukio la Ali kutoa pete yake msikitini, Ni tafsiri zifuatazo. Ni nyingi, miongoni mwazo ni tafsiri zifuatazo. Tafsiri ya kwanza na kitabu cha kwanza ni At-Tafsiru al-Kabir ya Al-Fakhr ar-Razi katika maulama wa Kisunna. Tafsiri ya pili ni Al-Kashaf ya Al-Allama Az-Zamakhshari. Tafsiri ya nne au kitabu cha tatu ni Ad-Durr al-Manthur cha Al-Imam As-Suyuti. Kitabu cha tano ni Majma'u Zawaid cha Al-Imam Al-Haythami katika maulama wa Kisunna wote hao. Na vile vile Shawahidu Tanzil ya Al-Hakim Al-Haskani, Tafsiru Tabari ya Al-Imam At-Tabari, Tafsiru Al-Qurtubi ya Al-Imam Al-Qurtubi, Asbabu An-Nuzul ya Al-Imam Al-Wahidi, Tafsiru Ibn Kathir ya Al-Imam Ibn Kathir, Tafsiru An-Nasafi, Ahkamu al-Quran ya Al-Jassasi, Jami'u al-Usul ya Ibn al-Athir, Tadhkiratu al-Khawas ya Ibn al-Jawzi, ya Sibt Ibn al-Jawzi al-Hanbali, Yanabi'u al-Mawadda ya Al-Qanduzi al-Hanafi, Al-Fusul al-Muhimma ya Ibn al-Sabbagh al-Maliki, Matalibu as-Su'ul ya Ibn Talha al-Shafi'i. Hivi ni vitabu visivyopungua 15, vyote ni vitabu vya Kisuni vikithibitisha kwamba aya hii Maida 55 ilishuka wakati Ali alipotoa pete yake kumpa maskini. Hebu tusome aliyoyaandika Al-Fakhru Razi katika maulama wa Kisunna kwenye kitabu chake At-Tafsiru Al-Kabir. Al-Fakhru Razi anasema, ruwiya an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Dharr, Mwenyezi Mungu amuelewe radhi, amesema, sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yawman salata adh-dhuhr, niliswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama siku moja swala ya dhuhuri. Fasala sa'ilun fil masjid falam yu'tihi ahad, akaja mtu kuomba, hakuna mtu aliyempa. Mtume akaliona tukio hilo la kuingia maskini msikitini kwake na kuomba na hakupewa chochote. Farafa'a sailu yadahu ila samai wa qala, muombaji akanyanyua mikono yake mbinguni akamuomba Mungu. Yule omba omba akanyanyua mikono anamuomba Mungu, akasema maneno yafuatayo: Allahumma shahad anni sa'altu fi masjidi rasul sallallahu alayhi wa alihi fama a'tani ahadun shay'a, Mungu nakuomba ushuhudie ya kwamba mimi nimeomba ndani ya msikiti wa Mtume, lakini hakuna mtu aliyenipa chochote. Maskini anamuomba Mungu huyo. Wa Aliyun alayhi salam kana raki'a, na Ali wakati ombaomba anaomba alikuwa anaswali na yuko katika rukui. Faaumaa ilaihi bikhinsarihi liyumna, akaishiria kwa yule ombaomba kwa kidole chake cha mwisho cha kuume, akampa ishara. Wa kana fihi khatam, na kwenye kidole kile kulikuwa na pete. Faaqbala sailu hatta akhadha alkhatam bimar'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ombaomba yule alipoona ile pete anayoishiriwa na Ali, akenda akaivua ile pete akaichukua, na Mtume anaangalia tukio lile. Faqal, Mtume alipoliona tukio lile, Akapiga magoti akamuomba Mungu akisema, Allahumma inna akhi Musa sa'alaka faqal, ewe Mola wangu wa haki, hakika ndugu yangu Musa alikuomba wewe akasema wakati wake, Rabbi shrah li sadri, ewe Mola wangu wa haki nikunjue kifua changu, mpaka kwenye neno lake wa ashrukuhu fi amri, umfanye Haruna umshirikishe katika jambo langu, awe mshirika wangu. Fa anzalta qur'anan natiqa, baada ya Musa kukuomba wewe kwamba Haruna awe msaidizi wake, Haruna akusaidie wewe peke yake huwezi. Fa anzalta qur'anan natiqa, ukaiteremsha Qur'an, ukawa unasoma Qur'ani inasema sanashuddu adudaka bi akhik wa naj'alu lakuma sultana. Ukamwambia Musa, ukamkubalia dua yake ya kwamba tutampa ndugu yako Haruna awe mwenzako ili msaidiane upate nguvu kwa kupitia yeye. Angalia maneno ya Mtume hapa, Sheikh Samfiom. Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, wa ana Muhammadun nabiyuk, na mimi ni Muhammadi mtume wako, wa safiyuka, na ni mteuliwa wako, fashrah li sadri, na mimi ninakuomba kifua changu ukifanye kipana, wayassir li amri, na uyafanye mepesi mambo yangu, ulifanye jepesi jambo langu, waj'al li waziran min ahli, na unipe msaidizi katika familia yangu, aliyan li ushdud bihi dhahri, mfanye ni mtu wa kunisaidia ili jambo langu liweze kukaa sawa sawa. La ilaha illallah. Dua ya mtume hii sallallahu alaihi wa alihi. Mtume anamuomba Mungu, Mungu wewe ulipomtuma Musa alayhi salam, Musa akakuomba kwamba hawezi kwenda peke yake, lazima awe na mtu wa kumsaidia. Hakumpata wa kumsaidia isipokuwa ni ndugu yake Ali, ni ndugu yake Harun. Mungu ukamkubalia, ukamwambia sawa, Haruna awe ni mwenzako mkasaidiane naye. Mungu, na mimi ninakuomba kifua changu kikunjue, unifanyie wepesi jambo langu hili la kupeleka Uislamu mbele za watu, na unipe waziri na msaidizi wangu ndugu yangu Ali, nisiwe peke yangu katika hili jambo. Allahumma wa ana Muhammadun nabiyyuka wa safiyuk fashrah li sadri wa yassir li amri waj'al li waziran min ahli aliyan ushdud bihi dhahri. Qala Abu Dharr, Abu Dharr anasema fa wallah, na apa kwa Mwenyezi Mungu, ma atamma Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama hadhihi alkalima, Mtume hakulikamilisha neno hili, hakuikamilisha dua yake hii, hatta nazala Jibrilu, mpaka Jibrili akashuka. Faqal ya Muhammad, Jibril akasema ewe Muhammad, iqra, soma, innama waliyukum Allahu wa rasuluhu, hakika hapana vingine watawala wenu ni Mungu na mtume. Walladhina amanu, na wale walioamini, yani Ali, alladhina yuqimuna salata, wale ambao wanasimamisha swala na wanatoa zaka, wa hum rakiun, na hali ya kuwa wao ni wenye kurukui. Hivi ndivyo alivyoinakili hadithi al-Imam Al-Fakhr Razi kwenye tafsiri yake inayoitwa At-Tafsirul Al-Kabir.
Al-Allama Zamakhshari kwenye kitabu chake Al-Kashaf, na yeye vile vile naye ameinakili hii hadithi. Baada ya kuinakili hadithi hii akasema maneno yafuatayo: fa in qulta kayfa sahha an yakuna li Ali radiyallahu anhu wal lafdhu lafdhu jamaa. Huenda wewe ukauliza kwamba iweje aya hii inakusudia Ali wakati tamko lake ni tamko la watu wengi. Innama waliyukumullah, hakika hapana vingine watawala wenu ni Mungu, wa rasuluhu, na mtume wake, walladhina amanu, na wale walioamini. Sasa alladhina amanu ni tamko la watu wengi. Sasa iweje hili ni tamko na anakusudiwa Ali? Al-Imamu Zamakhshari kwenye kitabu chake Al-Kashafu anasema hivi: qultu jia bihi ala lafdhil jam'i, limeletwa tamko hili ala lafdhil jam'i, kwa tamko la wengi. Wa in kana sababu bihi rajulan wahida, ijapokuwa sababu ni mtu mmoja. Liyuraghiba an-nasa fi mithli fi'li, ili watu nao waige kitendo cha Ali. Fayanalu mithla thawabi, ili wapate mfano wa thawabu za Ali. Waliyunabbihahu ala anna sajiyata almu'minin yajibu an takuna ala hadhihi alghaya min alhirs ala albirri walihsan wa tafaqqud alfuqara hatta in lazimahum amr la yaqbalu at-ta'khir wa hum fi as-salah lam yuakhiruhu ila alfaragh minha. Al-Imam Az-Zamakhshari anasema ili watu wapende, ili watu waone uzito wa kuwashughulikia mafakiri, uzito wa kuwashughulikia watu wasiokuwa na uwezo, uzito wa kuwashughulikia watu hata kama uko ndani ya jambo kubwa na zito kama vile swala. Ndiyo falsafa yake ya Mungu kusema alladhina amanu, badala ya kusema innama waliyukumullahu wa rasuluhu wa aliyun. Mungu hakusema wa Ali kwa sababu hii. Ala kulli hal, tunachokitaka ni kuthibitisha ya kwamba aya hii ambayo inazungumzia wilaya, inazungumzia utawala, imewazungumza Mungu na mtume na Ali, na hakuna shaka ya kwamba Ali wanaingia vile vile wanawe na wale waliokuwa viongozi baada yake. Nukta ya pili na ya mwisho, hili dilalatu nas, hadithi hii inafahamisha nini? Au nasi hii inatufahamisha kitu gani? Nasi hii inatufahamisha yafuatayo. Kwanza, inatufahamisha hii aya na hii hadithi kwamba wilaya au utawala ni wa Mungu na mtume na Ali ibn Abi Talib, ambaye ndiye anayekusudiwa kwenye alladhina amanu, wale walioamini. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, hili neno wali, alwaliyu, katika lugha lina maana nyingi, lina maana nyingi. Lina maana ya mmiliki, lina maana ya mtu anayestahiki kuwa mmiliki na kuwa kiongozi, lina maana ya mwenye kupenda, lina maana ya mnusura, lina maana ya mkweli, mrithi. Lakini Maana yanayonasibiana na aya, yanayonasibiana na hadithi ni maana gani? Maana yanayonasibiana na aya, maana yanayonasibiana na hadithi tuliyoisoma ni maana ya malikul amr wal aula bitasarruf, miliki, msimamizi, mwenye haki ya kuwasimamia watu na kuongoza mambo ya watu, ndiyo inanasibiana na maneno ya Mungu, innama waliyukumullah, walii wenu ni Mungu. Mungu walii wenu, maana yake ni yule Mungu ambaye anaweza kusimamia mambo ya watu, anaweza kuwahukumu watu, anaweza kuwa kiongozi wa watu. Haya ndiyo maana yanayonasibiana na tafsiri ya aya hii. Hili jambo muhimu. Jambo jingine la kulitambua vile vile muhimu, tafsiri yoyote tutakayoileta kulitafsiri neno wali, litakuwa haliendani na aya. Yani kutafsiri maana ya wali kwenye aya, maana yake ni mtu wa kumpenda, mtu ambaye hapendwi. Kwa hiyo itakuwa aya Mungu anasema anayestahiki kupendwa ni Mungu na mtume na Ali. Hayo maana yatakuwa ni maana ya ovyo, itakuwa ni maana hayaendani kabisa. Na hivyo hivyo na maneno mengine, hususan ukilinganisha kwamba kuna kitu kinaitwa adatu hasri hapa, innama waliyukumullah. Innama ina maana ya kulifunga hili jambo kwa watu hawa. Jambo jingine muhimu la kulitambua, ukijaribu kusoma vitabu vya tafsiri vingi tu na ukijaribu kusoma hii dua aliyoiomba Mtume na hadithi aliyoizungumza Al-Fakhru Razi, utapata ya kwamba makusudiwa ya walii kwenye hii aya ni mtawala. Wa ila nini maana ya Mtume sallallahu alayhi wa ale? Nini maana kabla ya Mtume, nini maana ya aya kumwambia Mungu ni walii na mtume ni walii, alafu ikawa walii ya Mungu na mtume si uongozi? Itakuwa hii aya umeitoa kwenye maana yake halisi. Lakini jingine vile vile la kulitambua ni dua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Dua ya Mtume ni dua ya uongozi. Mtume anaposema Mungu, mimi ni Muhammadi mtume wako, nikunjulie kifua changu, nifanyie wepesi jambo langu, na kuomba Mungu umfanye Ali ndiyo waziri wangu, ndiyo msaidizi wangu, ndiyo mshirika wangu, nipe nguvu kupitia Ali. Ikashuka hii aya. Hili halitoshi kuthibitisha kwamba ni masala ya utawala. Na nukta nyingine vile vile muhimu ya kulitambua, a'immatu ahli albayt alayhimus salam, maimamu wameitumia hii aya na hili neno wilaya kuthibitisha ya kwamba Ali ni wali na ni mtawala kwa aya hii, na wao vile vile ni watawala kwa kupitia aya hii. Kwa hivyo mpaka hapa Maida 55 itakuwa aya hii imethibitisha ya kwamba utawala baada ya Mtume sallallahu alayhi wa ale Ni Sayyidina Ali na wale ambao watakuja kutawala kwa ulimi wa Sayyidina Ali watakuwa wao ni watawala na ni viongozi pasi na shaka yoyote na pasi na mushkeli wowote. Hii itakuwa ni moja ya hadithi ya lile gurupu ya nusus au dalili za kuthibitisha utawala na usimamizi wa hii dini baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa gurupu la nasi za wilaya. Mwenyezi Mungu inshallah akitupa taufiki, kikao cha pili tutatafsiri tena kwenye kikao chetu cha sita hadithi za wilaya, hadithi nyingine ambazo zinahusiana na tamko la wilaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.